Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, leo tutaondoka na faida ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Nipe masikio yako. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamah as-salah, jambo la mwanzo ambalo kuwa atakalohesabiwa nalo mja siku ya Kiyama ni swala. Watukufu wa Islam, mafunzo ya hadithi hii ni kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha umuhimu wa swala, namna gani swala imepewa kipaumbele. Al-asafu shadid, masikitiko yaliokuwa makubwa, wapo wazazi wanakaa na watoto wao, lakini wazazi wao wanatekeleza ibada, lakini watoto wao hawatekelezi ibada. Huu ni msiba uliokuwa mkubwa. Njia gani tutumie ili tuweze kutibu tatizo hili? Watukufu wa Islam, mzazi kama mzazi, ukiwa na mtoto wako wa kiume, unapotoka nyumbani kwako na kuja msikitini, mshike mkono, njoo naye msikitini. Huyo kijana wako akiwa mdogo, unapokuja naye msikitini, unaizoesha nafsi yake ya kuuzoea msikiti, hata atakapokuwa mkubwa itakuwa ni rahisi kuja msikitini. Na wale watoto wa kike wakiwa nyumbani, muamrishe waswali, kwa sababu wakiacha kuswali ndio wewe watakuona siku ya Kiyama waingia peponi, alafu watoto wako ukiwa umewaacha nyuma. Watukufu wa Islamu, hili jambo linaumiza sana, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawata fasawfa yalqawna ghayya.